Niko naye leo pia Sistinho Martin kuzungumza mawili matatu kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao tayari wameshatua pale nchini Libya kwa ajili ya mchezo wao wa mkondo wa kwanza dhidi ya wenyeji wao Ahli Tripoli kutokea nchini humo. Bwana Sistinho, mambo vipi?
Mambo poa mwanangu. Tunamshukuru Mungu, tupo, tuna survive.
Ndio.
Mara ya mwisho tulikutana kabla ya mechi ya Stars.
Yeah, kwa jambo la Stars.
Tukapata victory moja, tukapata sare moja. Tunamshukuru Mungu, matokeo mazuri hatujazoea na Taifa Stars. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Ndio, imekuwa inatu surprise sana.
Haijawahi kutu surprise. Naamini sasa hivi ndo ina tu surprise kwa sababu grafu yetu inazidi kupanda. Mimi sikumbuki tangia mimi nianze kufuatilia mpira, Taifa Stars kwenye mechi 7 imeshawahi kushinda mara 3. Sikumbuki ni lini. Nakumbukaga tu Taifa Stars historia yake ni kwamba inafungwa, inatoa sare, inafungwa. Hata kwenye FIFA rankings inakuwa nafasi za 100 na mbali huko, lakini sasa hivi tunaona tunapanda mdogo mdogo. Yaani kuanza kushinda ugenini mara pili, naona hii tunashinda ugenini, tulishinda Kongo, sasa hivi tumeshinda Afrika Magharibi, Ivory Coast huko, si ndio? Tulishinda Zambia, yes, tulishinda Zambia. Umeona? Kushinda ugenini sasa hivi imekuwa kitu cha kawaida. Na imani kwamba ni tunakwenda ni kuzuri zaidi na Taifa Stars.
Yes, tukiachana na mambo ya timu ya taifa ya Taifa Stars, wakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa hasa kwa upande wa vilabu. Young Africans watakuwa Ethiopia, lakini Simba tayari wameshatua pale nchini Libya kwa ajili ya mtanange wao dhidi ya Ahli Tripoli. Binafsi wewe Simba kwenye michuano hii unaiona wapi?
Sitaki kuwapa matarajio makubwa sana kwa sababu ndo kwanza wana timu imekuwa reorganized kwenye ndani ya muda mfupi. Recruitment nyingi sana zimefanyika ndani ya muda mfupi. Tunajua wana kocha mpya, wana benchi jipya la ufundi, si ndio? Wana wachezaji wapya karibia nusu ya kikosi kizima. Walikuwa na wiki alijitengea Fadlu mwenyewe muda wa kujenga kikosi, si ndio? Kwa hiyo kuanza kumtabiria mbali atakapofika itakuwa tutamkosea. Mimi naamini kama Simba endapo msimu huu wata maintain kwenye ule ubora tulioona kwa miaka kadhaa iliyopita kufika robo finali kwenda juu. Naamini wakinipa robo finali mimi kwangu ni fair kwa sababu ni timu mpya ile. Ile ni timu ambayo sasa hivi ni inajengwa. Wakifika robo finali fair. Wakifika zaidi ya robo finali grace. Lakini na imani robo finali kwenda juu, robo finali wanaweza kwa aina ya vipaji ambavyo walivyonavyo. Wakifika robo finali wame maintain. So unajua mimi naamini mara ya mwisho Simba kufanikiwa kwa mimi ninavyoamini ni 2018. Kwa nini nimesema Simba walifika robo finali ya CAF Champions League, si ndivyo? Ya michuano ya kimataifa ya Afrika tuseme kwa ujumla. Sasa baada ya mwaka ule hatua ambao wamekuwa wakifikia ni hiyo, kama watashuka chini, lakini hatua yao ya juu ndio hiyo. Kwa hiyo mimi na tafsiri kwamba kwenye graph ya mafanikio ya Simba kwa muda wote, mara ya mwisho kufanikiwa ni 2018. Baada ya pale waliendelea ku maintain kubaki tu robo finali. Sasa msimu huu ile timu ambayo ilifika robo finali kwa muda mrefu zaidi kuanzia 2018 hadi sasa hivi wamereshuffle, wameanza tena upya. Kwa hiyo mimi wakinipa tena robo finali waka maintain, nitakuwa nimewahukumu fairly, wapo sahihi. Ni haki yao kuishia robo finali. Wakinipa zaidi ya robo finali, grace, wamefanya zaidi ya matarajio yangu. Lakini kama nitahitaji hatua zaidi kubwa zaidi, kwa sababu wao ndio msimu wao wamejenga timu, basi msimu ujao wanipe nusu finali na finali. Lakini kwa sasa wakinipa mimi robo finali fresh kabisa, naridhika.
Yes. Na tuitarajie Simba ambayo imeimarika zaidi ya hii ambayo tumeiona kwenye baadhi ya michezo ambayo imecheza tayari msimu huu. Mwalimu Fadlu aliweka wazi kwamba tayari amemaliza zile wiki zake 6 kama sikosei za pre-season. Kwa hiyo ina maana ameshakamilisha taratibu zake na mipango, mbinu kwa ajili ya msimu huu. Tuitarajie Simba ikionekana imeimarika zaidi ya hii ambayo tumeiona.
Ukiangalia mechi za Simba kuanzia tulivyoanza kuiona siku ya Simba Day mpaka mechi yao ya mwisho ya juzi, grafu ya Simba kila siku, so graph performance ya Simba kila siku ni tofauti. Unaona vitu vipya kila siku. Na kama unakumbuka mechi waliocheza na APR, ilikuwa ni kama introduction ya Fadlu na benchi lake la ufundi na wachezaji wapya kwa Simba. Tulitaka kujua, tulitaka kuona, na kweli alituonesha Fadlu anacheza vipi, timu yake inashambulia vipi, inazuia vipi, si ndivyo? Tuliona tu ile introduction. Mechi ya pili ya Young Africans, vile vitu alivyointroduce dhidi ya APR, tukaanza kuona implementation. Timu inazuia vizuri sana, inazuia vizuri sana kukabia juu, inazuia vizuri sana ikiwa imepaki basi. Walifungwa goli ambalo tunaweza tukasema ni unquenchable. Yaani ni goli gumu kulikwepa kwa sababu ya class ambao wenzao tayari wapo, si ndivyo? Baada ya pale tuliona Simba pia kwenye ile mechi tulipata Simba inayozuia vizuri. Baada ya pale tukaanza kuona Simba inayofunga vizuri.
Nikimaanisha mechi za ligi mbili za mwanzo, tatu za mwanzo wamefunga goli nyingi, si ndivyo? Kwa hiyo tukaanza kuona Simba ya fezi zote, introduction ya Fadlu kila siku ndani ya zile wiki zake sita alizoziomba, kila siku tukawa tunaona mabadiliko. Kwa hiyo hata mechi ya Al Ahli Tripoli mimi nategemea mabadiliko chanya. Sitaki kuona Simba ambayo inashuka tena chini ki performance, ndivyo? Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakitarajia kulingana na swali lako. Yes, tutegemee Simba iliyokuwa bora zaidi ya jana yao.
Yes, hakuna tofauti sana kati ya Simba na Ahli Tripoli ambao msimu uliopita kwenye ligi ya Libya pale League 1 walishika nafasi ya tatu, kama ambavyo Simba kwenye NBC Premier League hapa Tanzania walishika nafasi ya tatu, na wao wakaondosha takriban kikosi kizima wakaleta wachezaji wapya, na wamefanya usajili ambao unatajwa ni usajili wa kihistoria kwenye timu yao. Hii inaweza kuwa changamoto kwa Simba, na ukiangalia nao si wanyonge, wana robo finali ya ligi ya mabingwa, wana nusu finali ya kombe la shirikisho.
Recruitment zinafanana kila sehemu, mimi sikudanganya. Sasa issue ya recruitment zinafanana kwa sababu aina wachezaji utakaochukua timu ambazo zipo kwenye level moja, aina wachezaji wanaochukua kutoka sehemu zingine huwa watofautiana viwango sana. Labda sasa issue ni kwenye kureorganize, wao wana reorganize vipi? So far wao hatujapatika kuwaona kwenye mechi nyingi. Mechi zao kubwa walizocheza za kimashindano ni hizi walizocheza na Uhamiaji, si ndivyo? Lakini hawajaanza ligi. Kwa hiyo ni ngumu sana wao kuanalyze. Lakini kama wamefanya recruitment ni jambo zuri, tena ya bajeti kubwa kama watu wanavyohitaji. Lakini mimi siamini kama timu ambayo ilikuwa na bajeti ya bilioni 80 ilikuja kwa Mkapa na ikafungwa na timu yenye bajeti ya bilioni 2 ambayo ni Simba dhidi ya ile Al Ahli ya Misri. Kama ile iliweza kufungwa, kwa nini tushindwe? Kwa hiyo mimi siamini kama bajeti zile zinazotajwa kwenye mitandao kwa wale wanaovaluate timu, kama siamini kama zinacheza uwanjani. Mimi naamini kinachocheza uwanjani namna gani hizo recruitment ulizozifanya umezikusanya vipi ukazifanya zikawa timu. Unaweza kukusanya tu group la wachezaji wengi wanaojua, lakini wasikusaidie kupata matokeo. Kwa hiyo kitu ambacho naamini ni kwamba timu ambayo itakuwa imefanya recruitment vizuri, ambao tunaamini kila timu imefanya recruitment nzuri kwa sababu ya performance, kwa sababu ya profiles na uwezo wa kiufundi wa wachezaji na bajeti zao ukizilinganisha. Sasa kuwakusanya na kupata timu ni kitu kingine. Kwa hiyo naamini hata Simba bado ana nafasi. Wao sisi tutaisifia sana Al Ahli Tripoli kusajili vizuri. Hata Simba imesajili vizuri. Simba imesajili wachezaji wakubwa wakubwa wa Afrika Magharibi na wakubwa wakubwa wa Afrika Kusini, kusini mwa Afrika, nikimaanisha kwamba Simba ina MVP wa ligi ya Ivory Coast kwa msimu uliopita, si ndio? Simba ina mchezaji bora wa michuano ya COSAFA wa Zambia, si ndio? Simba ina
MVP Nigeria.
MVP wa Nigeria. Sasa kwa nini tusiamini kwamba na hii pia hizi piga ni big profiles, si ndivyo? Kwa hiyo naamini Al Ahli Tripoli wanaweza kuwa wamefanya recruitment yao vizuri, lakini hata Simba wamefanya vizuri kwa sababu hao ndo A-list performers kwenye ligi zao. MVP wa ligi ya Afrika Magharibi sometimes ndo wanaochukua tuzo kule Ulaya kuliko hata wachezaji bora wa ligi za Afrika Kaskazini, nikimaanisha zile za nchi za Waarabu kama Libya, Morocco, Misri na kadhalika, si ndivyo? Kwa hiyo tusikatie tamaa Simba. Mimi naamini hata Simba bado inaweza kuperform.
Mbona kama umefurahi hivi?
Yani watu zile values zinavyotajwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba hii timu sijui ina kikosi cha bilioni 80 sijui mabilioni mangapi, mchezaji bilioni 4.
Mchezaji bilioni 4.
Zile bilioni zile ni namna tu mchezaji anaweza kawa akapewa tu value kubwa, lakini uwezo wake ni wa kawaida. Kwa hiyo watu wasishangae au wasidanganywe na zile value. Uwezo wa kiufundi wa mchezaji uwanjani pia unategemea wanawake vipi as a teamwork. Kwa hiyo hata Simba pia inaweza ikapata matokeo mazuri kwa sababu ya namna gani wamejengwa as team, wanachezaji as team.
Yes, kama mtaalamu wa ufundi kwenye football Sistinho, nataka kufahamu kwako, kuna maneno yalizungumzwa sana kuhusiana na kijana wa Kitanzania Yusuf Kagoma kwamba amesimamishwa na kamati ile ya hadhi ya wachezaji, lakini amesafiri na wekundu wa Msimbazi Simba. Uwepo wake unakwenda kumpa faida ipi mwalimu Fadlu kwenye kikosi kwenye mchezo huo endapo atapata nafasi ya kucheza? Lakini hata asipopata nafasi, lakini uwepo wake ndani ya kikosi cha Simba unampa faida gani mwalimu?
Kwenye mechi zile za mwanzo zote ambazo tuliziona, tulitarajia Simba ije na namba 6 mzuri, si ndio? Augustine Okejepha, Mzamiru Yassin, Debora Fernandes, Mavambo, Ngoma, wale wote mimi naamini wale wote ni wachezaji ambao hawana ile tabia ya kuwa namba 6, si ndio? Kuna mechi moja nilimwona Yusuf Kagoma aliingia kipindi cha pili, nafikiri yes, dhidi ya Fountain Gate. Kuna kitu alikionyesha as ni kama anapenda sana kukaa mbele ya mabeki wawili. Alivyokuwa Fountain Gate na Singida Fountain Gate ni hata ile Singida United zamani nilikuwa namuona kama namba 8 fulani, lakini Yusuf Kagoma ana tabia zote Za kuwa namba 6 pale Simba. Kwa hiyo sijui mazoezini wana train vipi, sijui mahitaji ya Fadlu ni yapi, kwa sababu Fadlu tumeona kwenye hizi mechi pia yeye sio muumini wa kutumia namba 6 anayekaa tu. Anataka watu wanaochezesha timu kuanzia chini, si ndivyo? Kwa hiyo sijui pia ameanalyze vipi. Unajua watu makocha wanavyotengeneza pia mipango ya mechi wanaangalia pia na wapinzani wanacheza vipi. Kwa hiyo sijui Fadlu ameanalyze vipi wale Al Ahli Tripoli, lakini kitu ambacho nakiamini ni kwamba Kagoma akisimama 6 to me kwa nilivyomwona so far mpaka sasa, yani kwa nilivyomwona mpaka sasa anaweza kaa sita mzuri kuliko viungo wengine wote ambao wako pale Simba. Yani Kagoma ukiniwekea na mtu mwingine naamini Simba inaweza kapata balance nzuri, lakini sio wale wengine wote tulioona, wale wote hawana tabia za wote kuwa sita, wote wanahamahama, wote wanapenda timu ikiwa chini wawepo chini, timu ikiwa juu na wenyewe waende. Nani atakuwa anabaki mbele ya mabeki wakati? Kwa hiyo naamini Kagoma anaweza kuwa sita sahihi. Sasa utampanga na Deborah Fernandez, utampanga na Ngoma, utampanga na Mzamiru, utampanga na mwingine yoyote, ni juu ya kocha. Lakini mimi naamini nzuri anaweza kawa holding midfielder mzuri kuliko wengine niliowaona. Upigaji wake wa pasi, timu ikiwa na mpira hahami sana, kwa maana kwamba bado anawapa bima wale mabeki wake, si ndivyo? Lakini pia timu yake mbele ikipoteza mpira bado anakuwa mbele ya mabeki, ni extra layer kabla ya mabeki wake kufikiwa. Kwa hiyo naamini kuna kitu anaweza kamuofa zaidi Fadlu kuliko wale wengine niliowaona mpaka sasa.
Yes, kwa kumalizia Sistinho, maana hali si hali, jua limekuwa kubwa sana.
Jua.
Bana za chini chini kwamba mwekezaji Boss Maela wenyewe wamezoea kumuita hivyo wana Simba, Mohamed Dewji. Si taarifa rasmi, lakini inatajwa kwamba atakuwa akihudhuria mechi za kimataifa za wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu. Nadhani hii inaenda kuongeza kitu cha namna gani hasa kwa wachezaji na benchi la ufundi?
Ni motivation kwa sababu wachezaji mwisho wa siku wanacheza ile ni kazi, si ndio? Kwa hiyo unavyoongezea hata wewe kazini kwako sasa hivi ukiongezea motivation lazima utafeel motivated. Kwa nini boss kaniongezea hivi? Kuna kitu kaona mimi naweza kukifanya. Kwa hiyo kuna kitu ameniongezea ili nipate morali. Kwa hiyo itaongezea morali, na mimi naamini ushindi huwaga unaanzia kwenye kichwa. Yaani kama akili isipoamua kushinda, yule mchezaji hawezi kwenda kupiga chenga vizuri uwanjani. Kama akili isipoamua kufanyaje? Kushinda. Kama akili isipoamua kushinda, timu haiwezi kushinda. Kwa hiyo akili ni shinda vipi? Inaandaliwa kiakili. Yaani akili za watu wengine zinaweza zikaandaa akili za wale wachezaji kushinda. Mojawapo ni hizo motivations. Motivation inaweza kawa namna tofauti. Kuwapa watu ambao wanaweza kuhamasisha vizuri, kuwapa fedha kama hivyo, kwa sababu fedha tayari ni motivation tosha. Yule anacheza ili apate fedha. Kwa hiyo ukimwongezea fedha zaidi ya ziada, ina maana ana feel motivated. Kuna kitu kinahitaji, yani kuna kitu kinanihitaji mimi ni perform zaidi ya ninavyo perform, si ndio? Kwa hiyo ni motivation, lakini tusahau hamasa sometimes pia zinaleta negative effect. Mchezaji akikamia zaidi mechi kwa sababu ya kuhamasika zaidi pia ni madhara, japo huwa inatokea mara chache sana. Kwa hiyo naamini alichokitoa Mohamed Dewji kwa chochote kile, awepo yeye, ziwepo hela zake, naamini ni motivation tosha, itaongezea morali wachezaji kupambana uwanjani na kuweza kupata matokeo mazuri. Hicho ndo ninachokiamini, lakini football ni science. Mwisho wa siku matokeo ya Simba hayatoamuliwa tu na motivations za pesa, sijui nini, bonus za wachezaji. Kushinda kwa Simba kutaamuliwa na namna gani wamejiandaa kwa ajili ya mpinzani wanaenda kukutana naye. Naamini kwenye muda uliokuwepo Fadlu na benchi lake la ufundi watakuwa tayari walishafanya analysis nzuri kwa Al Ahli Tripoli. Al Ahli Tripoli wanacheza vipi? Style yao uchezaji ni ipi? Mifumo ipi au miundo ipi wanapenda kutumia uwanjani wanapofanya build up, wanapo progress build up, wanapo penetrate kwenye nusu ya mpinzani, wakimoverload mpinzani kwenye nusu yake, wanapenda kutumia mbinu zipi, mifumo ipi, style gani ya uchezaji, si ndio? Lakini pia wanazuia vipi bila mpira? Je, wana press juu sana, wanafinya uwanja katikati, wanapaki basi? Hizo analysis, wanatumia style gani ya uzuiaji, miundo gani ya uzuiaji, mifumo gani? Naamini Fadlu akisha na benchi lake la ufundi watakuwa wamewekeza zaidi muda wao kwenye kuanalyze. Hiyo ndo kitu pekee ambayo inaweza kuwafanya washinde, kuwajua wachezaji gani hatari kwenye mbinu za Al Ahli Tripoli, si ndio? Wakishajua hayo yote, ni rahisi wao kutengeneza mpango mzuri wa mechi, ku approach wapinzani wao, kwa maana kwamba mbinu zipi sasa sisi tukatumia in relation na mchezaji ambaye tunaenda kucheza naye. Squad selection yetu yachagua watu wepi kulingana na mpinzani ambaye tunaenda kucheza naye. Tukacheze vipi? Je, kama ni ugenini tukacheze kwa kureact. Kureact ni kwa maana kwamba tuwasubiri waje tuwe tuna wa react kwenye counter attacks, au sisi tuka proact Tukawatawale, tuwalazimishe wao mara nyingi watutii sisi, kwa maana kwamba possession muda mwingi iwe kwetu, tuna press bila wakiwa na mpira wao, ili mpira urudi tena kwenye umiliki wetu. Kwa hiyo naamini baada ya kufanya analysis nzuri, kujua miundo, kujua mifumo, kujua mbinu zao, staili zao za uchezaji, ndo watatengeneza mbinu nzuri, mifumo mizuri, watachagua kikosi kizuri kwa ajili ya kuapproach wapinzani wao. Ushindi wa Simba ndo upo hapo. Analyze mpinzani, tengeneza mpango mzuri wa mechi kwa maana ya game plan nzuri, kama approach mpinzani. Wachezaji waka implement at least 70% ya kile ambacho mmekianalyze, kile ambacho mmekiplan kwenda kukifanya kwenye mechi. Kila mchezaji akitoa 7 ya 10 mnaweza mkashinda, kwa sababu 7 ya 10 ni 70% ya uwezo wako na kile ambacho mbinu za mwalimu zinahitaji. Kwa hiyo naamini Fadlu kama kweli walifanya analysis nzuri wanaweza kufanikiwa. Bahati nzuri siku hizi kumwanalyze mpinzani sio lazima uende uwanjani. Yes, ni lazima ili kujidhihirisha zaidi. Lakini sasa hivi kuna platform nzuri sana ambazo zinakupa scouting nzuri. Kumscout mpinzani wako, kufanya ile opposition analysis. Mfano wa scout zinakusanya mechi za timu zote kubwa kubwa, zina miliki hizo haki, then zinaweza zikaziuza. Kwa hiyo wao wanaweza wakawa tayari wameshanunua hizo videos, wanacheza vipi Al Ahly Tripoli kwenye michuano ya kimataifa, kwenye ligi zao za ndani, mechi zao za kirafiki, although mechi nyingi siku hizi zinachezwa indoor. Kwa hiyo naamini watakuwa wametengeneza mpango mzuri wa mechi kulingana na mpinzani ambao wanaenda kukutana naye. Wakifanya hayo yote Simba, naamini wanaweza wakashinda plus akili.
Naam, Sistinho, kwa kumalizia unawaambia nini wana Simba kuelekea mchezo huo na michezo mingine inayofuata?
Ugenini, tunacheza ugenini, si ndio?
Michezo yote inayofuata miwili, I mean ugenini Libya, lakini na Benjamin William Mkapa.
Kabla ya mashabiki, ulivyonikumbusha neno ugenini, kuna kitu nimekumbuka. Unajua hii ni kama knockout stage. Hii ni japo ni hatua za awali, lakini bado ni za mtoano, si ndio? Kuelekea group stage. Knockout stage, knockout na group stage huwa zina tofauti kwenye kuzi approach match. Kwenye knockout stage tunaenda kutafuta aggregates, si ndio? Kwenye group stage tunaenda kutafuta alama nyingi plus magoli mengi ili tupate baadaye hata aggregate, si ndio? Idadi nzuri ya magoli. Kwa hiyo naamini wachezaji wa Simba wanapaswa kukumbuka wote, timu nzima iliyoenda Misri na itakayocheza da, wanapaswa kujua kwamba hii mechi itaisha kwenye aggregate. Kwa hiyo as we can, as inavyowezekana, wanatakiwa ugenini wasiruhusu mabao mengi, si ndivyo? Au popote pale wasiruhusu kufungwa mabao mengi, au wasiruhusu kabisa kufungwa na wao wafunge mabao mengi. Hiyo ndio njia pekee ambayo unaweza kupita aggregate. Usifungwe sana na mpinzani wako. Kwa hiyo naamini na Afrika bado kuna ile sheria goli la ugenini, si ndio? Kwa hiyo wanapaswa wao kwenda kwa at least kwenda kupata goli. Ukipata goli la ugenini nyumbani ni rahisi sana, sababu mpinzani wako atakuwa ana uhitaji mkubwa sana kuliko wewe. Kwa hiyo naamini Simba wanapaswa kwenda kufanya calculation nzuri ya hizi knockout stage. Aggregates, tunapataje magoli mengi zaidi ya mpinzani wetu? Tumia vizuri uwanja wa ugenini kwa maana kupata at least pata draw ya magoli, si ndio? Alafu ukija nyumbani hakikisha ufungwi goli, wewe funga magoli, utakuwa umepita. Kwa hiyo naamini hicho ni kitu bora sana kwa Simba dhidi ya wapinzani wao. Lakini kwa mashabiki waliopo huko wanaweza kwenda kusupport team, lakini mechi ya nyumbani inahitaji sana mashabiki. Kwa hiyo
Huko mashabiki watawakuta.
huko mashabiki, na nilisikia kwenye chombo kimoja cha habari wale wanatarajia kujaza mashabiki 80,000. Mashabiki wachezaji wa Simba wengi waliokuwepo kabla wanajua dhidi ya kucheza dhidi ya timu za Afrika Kaskazini ambazo zinajaza uwanja. Ile crowd inawasupport sana wale wachezaji, si ndivyo? Wao wanavyoweza wafanye chochote kile wanachokiweza, wasimezwe na ile pressure. Ukiwa ugenini, kitu cha kwanza ambacho kinakutoa mchezoni cha kwanza mara nyingi huwa nini? Ni wale ile crowd inayozunguka pale uwanjani. Namna wanavyoshangilia inaweza kutoa concentration yako kwenye vitu ambavyo unatakiwa uvifanye uwanjani, uka lose ile focus yako, ukaanza kuwafikiria wao. Ignore kila kitu cha nje ya uwanja, focus kwenye mechi. Wachezaji wa Simba wanatakiwa kuishi hivyo, lakini hawahakikishe pia mashabiki wa huku Tanzania pia wanatakiwa kujaza uwanja ili wale wageni pia wakija na wenyewe waogope. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakitegemea zaidi kukiona kwa upande wa Simba, tunaweza tukapita.
Bana, shukrani sana sister.
Shukran sana, nguvu moja
Tutakuja hapa mara baada ya mchezo siku ya Jumapili, basi Jumatatu asubuhi tutakuja kunywa chai hapa.
inshallah.
Haya, shukrani.